Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu la Mheshimiwa Stella Alex Cooper kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali sasa ni kufanya mapitio ya Sera ya Taifa ya Maendeleo na Huduma kwa Watu Wenye Ulemavu ya mwaka 2004 ambapo utekelezaji wake umeanza baada ya kukamilika kwa mapitio ya sera ya mwaka 2004. Ndipo hatua za marekebisho ya sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010 itaanza kwa kuzingatia mapungufu yatakayobainishwa katika tathmini ya utekelezaji wa sera ya 2004. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, sera ndio inayotangulia ili iweze kutengeneza mazingira mazuri zaidi na kufanya tathmini na kuwashirikisha wadau wote ili kuweza kujua changamoto za sasa zinazowakumba watu wenye ulemavu ili kuweza kuwahudumia vizuri zaidi na kutunga sheria ambayo itakuwa inaendana na mahitaji halisia katika mazingira yetu. Mbali na kuwa na sera na sheria ya watu wenye ulemavu, tumekuwa tunasajili pia taasisi mbalimbali ambazo zinaendelea kutoa elimu na kusimamia haki za watu wenye ulemavu. Sambamba na hilo, upande wa serikali pia tumeendelea kutoa elimu kupitia vyombo vya habari, lakini pia kuyafikia makundi mbalimbali ikiwemo kuunda mabaraza ya kuanzia ngazi ya kata mpaka taifa ya watu wenye ulemavu, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na mashirikisho ya watu wenye ulemavu ili kuendelea kutoa elimu. Na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya hivyo pia ameamua, alitoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 3 kufufua vyuo zaidi ya 7 vya watu wenye ulemavu ambavyo tumeshafanya kazi hiyo. Lengo hili ni kuwapa fursa zaidi watu wenye ulemavu na kuwaingiza waweze kujitegemea, lakini zaidi tumeboresha pia hata katika mwongozo unaotoa haki kwa watu wenye ulemavu kupata mikopo ya 2% kutoka kundi la watu wenye ulemavu 5, na sasa mkopo anaweza kupata mtu mwenye ulemavu mmoja, na tunaweza tukampa mkopo wa kuanzia shilingi milioni 1 hadi milioni 50.